Kakuru Msimu. Uelewa mdogo wa masuala ya ukeketaji na kuwepo kwa ndoa nyingi za utotoni imetajwa kuwa sababu kubwa ya kuongezeka kwa vitendo hivyo, huku tatizo la umasikini likitajwa kuwa katika maeneo mengi ya vijijini. Estabela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa kumkabidhi tuzo ya heshima mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA Valeria Msoka kutoka kwa serikali ya Canada, ambaye ameonekana kutoa kipaumbele katika masuala ya kupiga vita ndoa za utotoni. Valeria Msoka pamoja na kujipatia heshima hiyo, lakini ameomba ushirikiano na serikali zaidi na Watanzania kwa ujumla, huku akiomba kubadilishwa kwa sheria zikiwemo takwimu sahihi ili kuweza kusaidia watoto wa kike kuwa salama.
Ya elimu kuanzia kijijini hadi maofisini hadi serikalini kuhusu madhara ya ndoa za utotoni na madhara ya ukeketaji. Hapa tunazungumzia kwamba kuangalia mfumo uliopo ambao unamkandamiza huyu mtoto wa kike kuhusiana na ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji. Kwa hiyo sheria zilizopo ziangaliwe upya, shule zilizoko, je, hawa watoto wanaweza kufikia? Lakini zaidi ya hapo kuwepo na takwimu ili watoto hawa wanapoanza, kama wameanza 100 basi wamalize 100. Kama mtoto amepotea, amepotea kwa kifo. Kuwepo na shule watoto wanaweza kuzifikia, na shule hizo ziwe na mazingira rafiki.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Anna Maembe, amesema serikali imekiri kuwepo kwa tatizo hilo, jambo ambalo linaweza kuleta umaskini nchini.
Kwa kweli ni tatizo na naomba tusaidiane kwamba wasichana wawili kati ya watano wa Kitanzania wanaolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Kwa hiyo ni mtoto anaolewa, alafu mtoto anazaa mtoto. Lakini tunachoangalia ni madhara makubwa ambayo hao watoto wanapata wakati wa kujifungua, wengine wanapata fistula, wengine wanakufa. Lakini mtoto mmoja anaweza akafikisha hata watoto 15. Sasa yeye mwenyewe ni mtoto, amezaa watoto wengi, hivyo hawezi kuwatunza. Kwa hiyo tunaendeleza umaskini nchini.
Naye balozi wa Canada Tanzania Alexander Leveque akaelezea ushirikiano mzuri walionao na Tanzania katika kutokomeza tatizo hilo, huku akimpongeza mwanamke aliyejitolea kusaidia mabinti wa Kitanzania ili wasipoteze ndoto zao.
To acknowledge the outstanding contributions and achievements of an inspiring woman, Ms.
Canada ina ushirikiano mzuri na Tanzania miaka mingi sasa, na mwanamke huyu amekuwa bingwa Tanzania kupiga vita ndoa za utotoni, jambo ambalo ni nzuri, kwani ndoa za utotoni zinamfanya msichana ashindwe kutimiza ndoto zake.
Valerie Msoka. Valerie Msoka has a distinguished record both as an advocate for change and as a storyteller. Additionally, being forced into marriage often means that a girl's education comes to an abrupt end.
Tukio hili lilishirikisha wapambanaji wa ndoa za utotoni na washirika wa maendeleo, ambapo baada ya tuzo hiyo Msoka atapata nafasi ya kwenda nchini Canada na kukutana na wadau wengine wanaopiga vita hivyo. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.